Kuna uhusiano gani kati ya ndoa kuvunjika na watoto wa mitaani kuongezeka?
Tunapozungumza watoto wa mitaani hapa tunazungumza wa aina mbili, unajua. Kuna wale watoto ambao wako mitaani lakini wana makazi yao, wana familia.
Mm.
Labda ndo kama ndoa imevunjika, na maana yuko tu na mama sasa
Mhm.
Mm.
ama ni baba, lakini kuna yule ambaye yeye hana makazi kabisa.
Mm. Mm.
Mtoto wa mtaani sasa ni yule ambaye yuko mtaani kwa ajili ya shughuli tu. Unaweza kukuta anaenda shule, akirudi anaingia mtaani.
Mm.
Mm.
Ndo ataombaomba, ushanielewa?
Mm.
Yaani anafanya zile shughuli zake, kama ni kucheza yuko mtaani. Ushanielewa? Lakini kuna yule ambaye hana makazi, yeye ni maana hata kwa kulala hana kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tukimzungumzia kwanza huyu wa mtaani ambaye sio hana makazi, ana makazi vizuri kabisa.
Mm.
Mm.
Lakini ndio sababu sasa labda wazazi wametengana, ndio inampelekea sasa yeye kuingia mtaani, ambao wako wengi sana.
Mm.
Unaambiwa kwa takwimu tu zinazoonyesha mwaka 1989 ni muda mrefu, unajua unaweza ukashtuka.
Mm.
Takriban zaidi ya watoto milioni 100 duniani kote walikuwa mtaani. Lakini kwa sasa hivi ukiniuliza takwimu sahihi hakuna.
Mhm.
Ambayo nadhani inaweza kuwa ni moja ya sababu kwamba ni tatizo tunaliona, tunafanya kukisia tu, tunaona watoto wako mtaani lakini hatujui hata idadi yao.
Ngoja.
Na kwa kuongezea hapo anaposema Zainab, na hii kutokana na mujibu wa shirika la kuhudumia watoto UNICEF kwa mwaka 2012 kwamba nchini Tanzania ilitokea kuwa ni takriban watoto milioni 120 wanaishi katika mazingira magumu na kuna watoto wengine ambao wanaishi mitaani.
Mm. Magumu, aha.
Lakini pia mimi nahisi pia sio ndoa tu, kuna vyanzo vingi sana, mimba za utotoni, aidha familia, baba na mama wamefariki, kwa hiyo watoto nakuta labda hawapati support kutoka pande moja pande nyingine.
Vya kupelekea.
Lakini pia katika swala la ndoa pia unakuta migogoro baina baba na mama wameachana, kwa unakuta upande mmoja hawezi kusupport vizuri familia.
Mm.
Hapa ndio chanzo cha uzalishaji wingi wa watoto mitaani unaanza kuanzia hapo.
Mm. Mm.
Lakini mimi naamini kwamba endapo kwamba watawala ama viongozi wetu kama wataamka kutoka usingizini, waanze kufanyia kazi hizi haki na sheria za watoto juu ya kupata malezi bora, itasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kupunguza wimbi la watoto mitaani.
Mm.